Ikumbukwe kuwa siku moja baada ya msamaha wa rais kutolewa kwa wafungwa hapa nchini wakati wa sherehe za kuadhimisha miaka 58 ya uhuru wa Tanganyika, mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Sendeka alifika katika gereza la wilaya ya Njombe na kuzungumza na wafungwa hao na kuwataka kwenda kuwa raia wema katika jamii mpya wanayoenda kuishi nayo, ambapo pia kijana huyo alizungumza na kumshukuru rais kwa msamaha huo. Lakini imekuwa tofauti kwa kijana Mustafa Msola ambaye amethibitisha kuwa sikio la kufa halisikii dawa. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa amefika katika tukio hili ambapo ameeleza kwa kina juu ya tukio hili.
Msemo wa Kiswahili, sikio la kufa alisikii dawa, leo mkoani Njombe limetimia baada ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkuu wa mkoa wa Njombe kwenda gerezani tarehe ya jana kuhakikisha wale waliopewa msamaha na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya tarehe 9 Desemba ili wawe wametoka katika hali isiyo ya kawaida. Na ni jambo la kushangaza, mtuhumiwa mmoja anaitwa Musa Msola, jina maarufu Hitler, yeye ni miongoni mwa watu waliopewa msamaha na aliondoka safari yake kutoka Njombe kuja Makambaku ambako ni makazi yao. Na alipofika Makambaku, yeye kwanza akiwa Njombe alikuwa ni mtu ambaye aliomba msamaha mbele ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mkuu wa mkoa wa Njombe, kuwa yeye anawasihi wenzake wawe watu wema. Lakini ni masaa 8 yamepita, mtuhumiwa huyu ambaye alikuwa huru, ilifika majira ya saa 9 usiku alijikuta ameshawishika kwenda kufanya tukio la uvunjaji, na alienda kuvunja gesti moja inaitwa Nang'ano iliyoko mtaa wa Mwembe Togwa hapa Makambaku.
Aidha, Kamanda Isa amewasihi wafungwa wengine walioachiwa kwa msamaha wa rais kuacha kuingia katika tamaa na badala yake wakaanze upya kujenga maisha yao ili wasirejee tena katika maisha ya kuishi gerezani.
Kwa hiyo tunawasihi watu wengine ambao wameachiwa, vitendo hivyo vya kurudiarudia makosa ni vitendo ambavyo vitawafanya wawe hatarini katika jamii.
Kituo hiki kimezungumza na kijana Musa ili kufahamu nini sababu ya kurudia kufanya makosa haya, ikiwa awali aliomba msamaha mbele ya mkuu wa mkoa na kuahidi kutorejea tena kutenda makosa hayo ya kihalifu huko uraiani.
Yani mimi na mzee kidogo, yani kama kutokana na mimi mwenyewe jina kulichafua, ilitokea mzee wangu kunichukia sana kutokana na vitendo ambavyo vilikuwa vimpendezi baba. Naweza nikasema hivi kwa mimi ndio nilikuwa na makosa kwa mzee, wala mzee wangu mimi hajanikosea, ila mimi ndio na makosa kwake. Na kila nikijaribu kwenda kumwomba msamaha live mimi mwenyewe, kwa sababu namba ile wakati nimemaliza ile ya kwanza, niliporudi baba mdogo aliniambia nenda kwa babako pale, inabidi tukufanyie mchakato huo, unashinda ofisini. Nilipoenda mzee alinifukuza. Yaani kitendo cha kuniona mle ndani alinifukuza, akaniambia wewe huwezi kuwepo ukaja mimi sehemu ambayo mimi nipo. Hapa ofisini ondoka, na sitaki wewe unakanyaga. Lakini naamini wao tena wana uwezo wa kuweza kunipa msaada. Unaweza kukuta haya yote yanatokana kutokana na sielewani na mzee, kujisahau. Nahisi kama yani nimejiweka tofauti.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.